Oya, mzigo una password wanangu. Ah! Yaani mzigo wanangu tukienda nao kitao mapema kabisa tunachukua majani wanangu.
Hiyo idea mwanangu.
Hapo unasemaje?
Hakika.
Lakini hebu angalia kwanza humo ndani kuna nini?
Usigigu. Huyo huyo.
Mwanangu ana mishi za kishamba huyu dogo.
Oh, wanangu itapo tusiuze.
Oya, mimi nawaza au tumpelekee mwalimu.
Jamaa vipi wewe?
Mwalimu wa nini baba, hii hela hii ujue, hii hela hii. Hii tambo unabaki nalo.
Oya, uhakika. Naamini hii simu tutatumia kumwendesha yule demu.
Imeisha hiyo.
Twende zao wazee.
Oya, muda mwanangu umeshafika mwanangu. Toa ile simu mwanangu, tupige hata selfie hapa.
Na nataka snap. Ah, ila kweli mwanangu.
Ah, mwanangu simu yenyewe kupata juzi tu leo mwanangu. Hata cover haina mwanangu.
Ah, afu unazingua bwana. Hii simu mimi kama nimeacha bwenini. Hii pamoja tutaveshea tu mwanangu.
Poa basi tupige hata selfie mwanangu. Tutambe.
Ndio tupige snap.
Ah. Oya, tuseme ndizi ndizi.
Ndizi.
Ah, hakika sana. Ah, mwanangu ina mng'ao.
Pozi mengine wangu ile la hivi unalijua lile. La hivi.
Ah, hakika sana mwanangu.
La wauni lile, lile la wauni lile jicho.
Ah, wauni wauni wauni. Tuseme hapa hapa tuunganishe hapo hapo ndizi.
Ndizi.
Tuseme kwanza ndizi wote, tuseme ndizi. Ndizi. Ah, hakika sana.
Ndizi la wauni la bitu.
Najua nimekukosea sana. Najua nilitoka na mpenzi wako, nikakusaliti, nikabeba hadi ujauzito wake. Yaani nakosea kwa nini? Yaani najutia kwa nini nilifanya kitendo kama hiki. Kadodo, mimi nimefukuzwa shule. Hata hivyo wampigia simu baba yangu, anakuja kunichukua, yupo njiani. Mimi sio muda naondoka.
Oh. Hivi Ivan siku hizi yuko wapi? Maana simuoni.
Ivan toka siku nimwambie na ujauzito wake amekimbia, sijui ametoroka, maana anaogopa kufungwa.
Ah, hey, Mungu asante. Nakushukuru. Kumbe na mimi kilio changu likisikia. Unajua nimefurahi eh? Yaani nimefurahi hapa saizi, amani amani, saizi mambo yangu yatakuwa lele lele. Yaani wewe ulivyonisaliti mimi uzani ningefurahi? Nisingefurahi hata kidogo. Tena nashukuru Mungu, Ivan nitakutana naye kitaa. Sasa wewe sijui na hiyo mimba yako utaipeleka wapi shoga yangu? Na hilo tumbo umeshalibeba. Na ninatamani wewe babako akakuue kabisa. Maana mtoto wewe ni mshenzi sana.
Ah, hakika sana.
Mwalimu chukua tu simu.
Tuseme ndizi.
Mwalimu chukua tu simu.
Ah, piga magoti. Piga magoti. Ita mvua, ita mvua. Ita mvua. Sheria gani za shule zinaruhusu mwanafunzi kutumia simu shuleni?
Hakuna mwalimu.
Hakuna.
Ndio.
Sasa kwa nini mnatumia simu shuleni?
Ila mwalimu, sisi simu sio ya kwetu. Sisi simu leo tu tuko tumekota bwenini. Kuna mwanafunzi mwenzetu anaitumia hii simu, sio ya kwetu sisi.
Ndio, hiyo sio ya kwetu. Hata huyo mwanafunzi si tunamjua, twende tu tukakupeleka na hiyo simu ina cover lake tu liko kule bwenini.
Nyosha mikono juu unavyoongea.
Liko bwenini kule, twende tu tukachukue. Kesi kabisa.
Ah, chuchuma twende bwenini. Chuchuma, kichwa twende. Twende bwenini.
Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majinias. Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaiharibu wenyewe.
Kadodo, hata Mungu mwenyewe amesema msamehe mwenzako 7 mara 70. Sasa kwa nini Kadodo usimsamehe?
Mimi ni Kadodo na huyo ni huyo. Mimi hapa sifuri Mara sifuri, sawa sawa na sifuri. Hapa hakuna msamaha hapa. Msamaha kaombe huko kanisani, nenda katubu, sawa eh? Na hayo madhambi yako uliobeba. Kwa hiyo ukaona mimi nitafaidi sana. Kweli wahenga walisema mwisho wa ubaya ni aibu. Na hiyo aibu unayokuta saizi shoga yangu, hiyo sio aibu, ni fezea.
Kama unataka kunisamehe sawa. Okay, basi poa.
Sio poa tu, hata sawa.
Shikamoo sana.
Marahaba. Miongoni mwa wanafunzi wachafu katika shule hii ni wewe. Miongoni mwa wanafunzi ambao wachafu, tena uchafu ambao umepitiliza. Sikiliza. Ujinga wote ambao mnafanya hostel tumeujua. Ushenzi wote ambao mnaofanya hostel tumeufahamu. Vidhibiti tumevikuta. Sawa eh? Tumekuta salama, tumekuta matango pamoja na mafuta. Baada ya kufanya uchunguzi kwenye tranka lako, hivyo vitu pia tumevikuta. Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao mnaleta ujinga, mnafanya upumbavu hapa shuleni badala ya kusoma, si ndio eh?
Hapana ticha, mimi siwezi kufanya uchafu kama huo kwa sababu kwanza najipenda, pia najiheshimu. Kwa nini nifanye vitu kama hivyo?
Kwa hiyo sisi walimu ni waongo eh? Sisi walimu tujitambue. Sasa jambo ni hili, jambo ni moja. Unaandika barua ya kukiri kuwa haya yote ambayo yanafanyika hostel na wewe unahusika.
Oya, mnajitia uni wa shule, njoeni.
Oh, umetuitaje?
Nashangaa nini? Nimewaita oya. Mnapigwa za ajabu wanangu.
Wadogo, kusema mtusahau au umesahau rafiki yako tumefanya nini kule chooni? Alafu kwanza rafiki yako yuko wapi? Mbona simuoni? Yuko wapi kwanza?
Wanangu, mlichokifanya sio kweli. Kwanza mmezingua. Hamjatisha wala nini. Mmefanya mpaka mwenzenu amekataa shule, yani ameacha kabisa kwa sababu yenu. Kwa sababu ya upumbavu wenu. Nyinyi wa shamba. Alafu mnajitia wauni, alafu nyinyi sio wauni, nyinyi wauni poli.
Sio kuomba msamaha, ni kukiri. Tumeelewana?
Hapana ticha. Kwa nini nikiri kitu ambacho mimi sijafanya? Na kwa nini nimekuwa ni mtu wa kunyanyasika katika hii shule? Kwa nini walimu mnasimama kidete kwa ajili ya kuniumbisha mimi? Kila leo kinakuja hiki, kesho kinakuja kile, kwa nini? Kwa maana hiyo ticha, na wewe uko tayari kunifanya mimi nisipate kutimiza ndoto yangu?
Wewe usinitolee machozi hapa. Sawa eh? Mimi sijafiwa. Na hata ukipumua hapa sikusamehi. Unakiri kuwa yale ambayo yamefanyika hostel na wewe unahusika.
Hapana mwalimu, tafadhali. Nani mwenye kunikubali mimi? Nani? Nani? Nitamwambia nani akapata kunielewa, akanitetea mimi, akanipigania? Nani? Ee Mungu, naomba nisaidie mimi mja wako ya Rabbi.
Oa, sisi ndo namba chafu wa hii shule, au sio? Hata mwenyewe ukijichanganya tunapita na wewe.
Oya sikia, sema nini? Mimi ningedili na nyie mpaka mwisho. Kama jino kwa jino wanangu. Oya, sikia. Sasa tu mwanangu amejikataa. Kwa sasa hivyo ningemalizana na nyie, nisingewacha salama. Nyie vipi wa shamba nyie?
Wewe umebwabwaja sana, alafu mimi mwenyewe nakusikia tu yani. Ushukuru Mungu sana umejitoa kwenye huo mchongo. Ungeendelea kubaki mtu ungepita na wewe vile vile. Mchumba wewe.
We kiatu ni unanichukuliaje?
Kwanza una bahati sana wewe dogo, una bahati sana wewe.
Oya. Shamba wewe.
Umefika hapa, umekuwa ni mtu mwenye wasiwasi sana, ni mtu mwenye huzuni.
Sijui hata nisemeje. Ila kiukweli rafiki yangu, mimi kuitimiza ndoto yangu ya kielimu ni changamoto sana.
Kwa nini?
Walimu ndo wanakuwa sababu kubwa. Sipendwi mimi, naonewa mimi, nafanyiwa vitu vingi Selina. Najikuta kukata kabisa tamaa na elimu.
Mungu ndo anayejua hatima ya maisha yako. Haina haja kuongea yoyote Nurati. Wewe omba Mungu tu, yataisha. Hayo ni mapito tu.
Nachoka. Nachoka mno, naumia Selina. Na kinachoniumiza zaidi ni kwamba mwalimu kanambia akaona vitu vichafu katika tranka langu. Ananiambia kaona nini salama, kaona tango, mafuta, na anadai kwamba hivyo vitu mimi ndo mtumiaji.
Nimepewa hii simu na mwalimu Machumbe. Sijajua huko alivyozunguka yeye ameipataje. Nilivyojaribu kuikagua hii simu, tumekuta umerekodi rekodi walimu, umerekodi wanafunzi. Nikaa najiuliza hapa nimeshindwa kuweka kundi gani. Lakini kulingana na taratibu zetu za shule, wanafunzi hawaruhusiwi kutumia simu shuleni. Na kwa kosa hili moja tu, kwa sababu ushahidi upo wa kujitosheleza, ni simu hii peke yake ipo na ni ya kwako.
Imefika pabaya sasa. Kwa hiyo sasa wewe unaamuaje?
Sina maamuzi tena, kwa sababu mwalimu mwenyewe kanambia nikiri, kanambia niandike barua nikiri. Sasa nafanya nini?
Sasa Nurati, kwa hiyo na wewe umekubali kwamba unaenda kuandika kitu ambacho wewe hujakifanya, hujui, unakubali tu unaenda kuandika kirahisi tu kabisa, uko serious?
Sina cha kufanya rafiki yangu, sina. Inanibidi nifanye hivyo kwa sababu mwalimu kanipa vitisho vikubwa mno. Pindi nisipofanya hivyo, basi huenda kuna lolote baya linaweza ikatokea juu yangu. Sasa ni bora tu niandike nimridhishe yeye.
Haya, basi sawa, lakini basi sawa.
Tunaweza kufukuza shule.
Haina sababu sana wewe mpaka unifukuze mimi shule. Na mimi sipo hapa shule kwa ajili ya kufuata masomo, ila nina kazi yangu maalum hapa shule. Nitarudi wakati mwingine.
Natamani maisha ya shule yangekuwa kioo, ili kila mzazi aje aone mwanaye anavyoishi. Kizazi kinapotea kwa kukosa maarifa. Nani atasaidia? Maana hata wachache wenye maarifa wanapotezwa na wakubwa waliokosa hekima. Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias, wachache wanao.